Lengo la kupandikiza samaki ni kuongeza wingi wa upatikanaji wa mazao ya uvuvi katika bwawa letu la Mhumbu, na pia zoezi hili la kupandikiza vifaranga vya samaki litaambatana na kusitisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi 3. Lengo la kusitisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi 3 katika bwawa hili la Mhumbu ni ili kuruhusu ustawi wa mazao ya uvuvi yaliyopo katika bwawa letu la Mhumbu. Hivyo basi jamii itapata lishe ya mazao ya uvuvi na watu kupitia shughuli za uvuvi tuna imani watazidi kujipatia kipato kupitia shughuli hizi za uvuvi.
Bwawa hili ni kwa muda mrefu tangia limeanza halikuwahi kufungwa. Kwa hiyo muda mrefu limekuwa na wanafanya uvuvi bila kuwa na muda ambao ulikuwa unafungwa. Kwa hiyo ilipelekea pia samaki kuwa wachache sana, na hata kiwango ambacho kilikuwa kinazalishwa hapa kilishashuka. Kiwango ambacho kilikuwa kinapatikana ilishuka chini kabisa, na kwa hiyo tukaona kwamba tuweze kupandikiza samaki sasa. Kwa hiyo kupitia kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023 tumeweza sasa kununua vifaranga 12,000. Kwa hiyo tutaomba, moja ya jukumu lenu kubwa ni kulinda ustawi wa hawa samaki kwenye hili eneo.
Kwa hiyo nachoomba sasa, ili bwawa tulitunze. Kwa sababu nakumbuka 2018 hii bwawa likaribia kufa. Kwa sababu ndio sehemu ambazo tunapatia vipato vyetu vya kiuchumi vya kila siku. Tuone kwamba ndio fahari yetu Wanasongwa. Ili bwawa ni thamani kubwa sana kwetu. Kwa hiyo kila mmoja aliyoko hapa, mvuvi, raia wa kawaida, tunatumia maji ya shughuli zingine. Kwa hiyo nitumie nafasi kwa kuwataka viongozi wa kata, kijiji, tulilinde bwawa hili. Tunaweka vifaranga leo humu. Tusipowatunza, maji yakiisha, bwawa likakauka, hii pesa itapotea bure.
Hatua iliyofikiwa ya kupandikiza vifaranga vya samaki, tunaomba wananchi tulilinde, hasa hasa sisi viongozi wa serikali tukishirikiana na viongozi wa jumuiya wanaotumia maji.
Sisi kama wajumbe watumia maji wa bwawa hili la Mhumbu tutalinda kwa amani kabisa, na mpaka tutahakikisha samaki wamezaliana wengi ili tuweze kunufaika sisi, hasa akina mama, mambo ya mboga. Tumelipokea kwa furaha sana hili zoezi la upandaji samaki.
Kwa kweli hatua hii ya upandikizaji wa samaki tumeipokea kwa furaha na tunashukuru sana. Lakini tunaomba ushirikiano wanakijiji pamoja na sisi wanajumuiya wa bonde la watumia maji. Tutashirikiana na wanakijiji kulinda ili kusudi itakapofikia mavuno ya samaki tuweze kuvuna mavuno mazuri.